Serikali imeshauri kuwakopesha magari watendaji wakuu wa taasisi zake badala ya kuwaachia watumie magari ya serikali kama mkakati wa kupunguza matumizi. Akizungumza katika kipindi cha maswali na majibu leo Jumatano, mbunge wa Kigamboni Faustin Ndugulile amesema serikali inatumia fedha nyingi sana kuhudumia magari yake yanayotumiwa na wakuu wa idara mbalimbali.
Serikali imekuwa inanunua magari kutoka kwa madealers na magari haya huwa yanakuja na warrants ya kilomita 100,000 au miaka 3 matengenezo yanakuwa bure. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, warranty hii sisi serikali imekuwa haitumii na badala yake imepeleka magari kwenye magareji ya watu binafsi na kutumia gharama kubwa sana. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwanza inasimamia hizi warranty, ikiwa ni pamoja na kuwa na mpango wa kununua magari kutoka kwa manufacturers?
Awali mbunge wa Vwawa Stephen Hasunga naye ameishauri serikali kupanga mikakati ya kudhibiti ununuzi wa vipuri na mafuta, pia matengenezo ya magari yake, kwa sababu ni eneo ambalo linatumiwa na watu wengi kuiba fedha za umma.
Moja ya eneo ambalo limekuwa na matatizo makubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taasisi za umma ni eneo linalohusu ununuzi wa vipuri na matengenezo ya magari pamoja na mafuta. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote walioko katika management za mashirika hayo wanakopeshwa magari badala ya kutumia magari ya serikali?
Akijibu hoja hizo, naibu waziri wa fedha Daktari Ashatu Kijaji, pamoja na kukubaliana na ushauri wa wabunge hao, lakini ameainisha hatua ambazo serikali imezichukua ili kupunguza matumizi yasiyo ya lazima.
Kuhusu ununuzi wa vipuri na matengenezo na watumishi kukopeshwa magari, tunapokea wazo lake zuri na tutalifanyia kazi kuona ni jinsi gani ya utekelezaji wake ili kuona tunapunguza matumizi haya kama alivyosema kwenye magari haya. Lakini tusisahau pia ni taratibu na kanuni za utumishi ndizo ambazo zinaelekeza haya yote ambayo yanatendwa na serikali yetu. Pale ambapo itaonekana inafaa tofauti na uamuzi ulioko sasa, basi serikali yetu haitosita kufanya hivyo ili kupunguza matumizi yasiyo ya lazima kama ambavyo serikali imekusudia.